Nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nina furaha kubwa kwa uwepo wenu kwa wingi huu, inaonyesha wazi kwamba bado tuko pamoja. Kuna siku nilikuwa nawaza, kuna siku labda naweza nikaita press conference nikakutana na maiki mbili tu au tatu, lakini mmekuwa mkijitokeza kwa wingi na lengo ni kusupport mambo ambayo nayafanya, kusapoti juhudi zangu, kusapoti harakati zangu pamoja na makampuni ambayo nafanya nao kazi. Tumekuwa tunafanya kazi kwa miaka mingi sana na waandishi wa habari, na muda wote nimekuwa nikiwashukuru kwa namna ambavyo mnayapeleka yale yaliyo mema kwa jamii kuhusiana na Baba Levo. Nasema asanteni sana. Lakini leo kilichotukusanya hapa, ameongea bosi wangu pamoja na CEO. Leo kwa mara nyingine nina furaha kujiunga na familia ya Inara Ceramic. Inara Ceramic ambao kiuhalisia wao kazi kubwa wanaoifanya ni kutengeneza tiles original. Tunarudia tena hapa ndo kwenye msisitizo, kutengeneza tiles original ambazo zitatumika katika nyumba zetu Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa nini nimekubali kufanya kazi na Inara? Kwanza nimeangalia katika makampuni yote yanayouza tiles hapa. Mimi nimejenga nyumba, lakini moja kati ya kitu ambacho kilinitesa zilikuwa ni tiles. Unaweka tiles leo, lakini baada ya miezi 6 au miezi 7, mwaka, tayari zile tiles zishapoteza mvuto, zishapoteza muonekano, wamepakapaka rangi tu pale juu. Watu wakitembea kwenye ofisi siku mbili tatu, unaona kabisa imejichora mstari wa miguu ya watu inavyopita. So hawa Inara Ceramic wao tiles zao ni original, na mimi Baba Levo leo natangaza hapa kwamba nitakuwa dhamana ya Inara Ceramic kuhusiana na tiles. Kama kuna mteja wetu yoyote atanunua tiles zetu alafu baada ya miezi 6 au mwaka zikaonesha dalili yoyote aidha ya kupauka au kuharibika, mimi Baba Levo namrudisha tena dukani ili aende akapate tiles zingine. Tuna uhakika na biashara ambayo tunaenda kuifanya. Watanzania wamekuwa wanapoteza mamilioni ya fedha kwa kufanya biashara au kununua tiles za watu ambao kiuhalisia sio genuine, sio tiles ngumu, sio tiles zenye muonekano mzuri. Sisi tuna tiles za kila aina. Narudia, tuna tiles kwa ajili ya bafuni. Kuna watu wanataka kwenda kuoga, wakiwa wanaoga wanatakiwa kuwa wanakanyaga chini kwenye tiles ambazo hazitelezi. Nadhani mnajua kama kuna watu wengi sana wamekuwa wanafariki kwa kuteleza chooni, kisha wanapiga kisogo, anaonekana kama ametumiwa jini, lakini sio jini. Hilo linalomsababisha anguke sio jini, ni tiles. Tiles ambazo zinateleza. So sisi tunazo tiles kwa ajili ya bafuni, tunazo tiles kwa ajili ya jikoni. Tunajua jikoni kuna heka heka nyingi, mafuta yanamwagika, sijui nini, nenda rudi, vyombo vinaanguka na kila kitu. Tunazo tiles ambazo zinaweza kuhimili mikiki mikiki yote kwa ajili ya jikoni. Lakini pia tunazo tiles kwa ajili ya chumbani, au sio bwana, sehemu ambapo tunalala, unalala usingizi, kabla hujakanyaga kitanda chako unakanyaga kwenye nini? Tunazo tiles ambazo ukikanyaga zinaufanya mguu uwe na ujiandae kwa ajili ya kwenda kwenye kitanda kulala. Sisi Inara Ceramic ambao duka letu kubwa au ofisi yetu kubwa iko Kariakoo, mtaa wa Sikukuu na Swahili na Kipata, mtaa wa Swahili na Kipata. Pale ukifika utakutana na kila aina ya tiles. Tunazo tiles kwa ajili ya ukutani, kwenye ukuta, kwenye kuta za nyumba zetu. Watu wengi wamekuwa wanahangaika nyumba kupaka rangi, kufanya nini, ambazo kwa muda mchache pia rangi zetu tumekuwa tunaziona zinashambuliwa na fungus, chumvi chumvi, and then baada ya hapo rangi inapoteza muonekano. This time around tunazo tiles ambazo unao uwezo wa kuziweka chumbani kwako, unao uwezo wa kuzibandika ukutani, kwenye ukuta wa bafu lako. Zina uwezo wa kuhimili maji, hata zimwagikiwe maji kwa kiasi gani, bado zina uwezo wa kuhimili hiyo mikiki mikiki. Sisi Inara Ceramic tunazo hizo tiles, na nimekuambia kama tutakupa tiles leo alafu baada ya mwaka zikawa zimepauka, zinaonekana hazina mvuto, njoo dukani kwetu tukupe zingine mpya. Sisi tuna uhakika tunachokifanya kwamba tiles tutakayokupa utakaa nao miaka 10 ikiwa na muonekano ule ule. Tunazo tiles kwa ajili ya kuta za nje. Sikilizeni hii, kuna kuta za ndani Na kuna kuta za nje tunaona kwenye mahoteli makubwa kama hapa tunapofanyia press, kuta za nje unakuta nje wamebandika tiles. Sisi tunazo tiles za maua ya tofauti tofauti kwa ajili ya kuta za nje tu, nguzo, kwenye nguzo za nje zile tunazo tiles kwa ajili ya shughuli hiyo. Tunaomba Tanzania unganeni na sisi Inara Ceramic kwa ajili ya kuhakikisha mnapata kitu kilicho bora na kuepuka hasara ya kurudia rudia kujenga. Unajenga leo, baada ya miezi 6 mwaka unataka kujenga tena. Hapana, Inara Ceramic tutakupa kitu genuine, original kabisa, ambazo ni ngumu, na sisi tunatengeneza bidhaa zetu zote kutoka India, hatutengenezi kutoka China. Unajua Wachina wanashashambulia sana soko la hapa Tanzania, wanakuuzia tiles za kupakapaka rangi, mwisho wa siku baada mtu akitembea tu na moka yake siku mbili tayari ishatoboka. Sio sisi, sisi tunatengeneza kutoka India, na kupitia Inara Ceramic mtaniona nikiwa niko India naenda kuona namna ambavyo wanatengeneza hizo tiles huko India. Naomba ndugu waandishi wa habari, pelekeni habari kwa Watanzania wote kwamba Inara Ceramic iliyopo Swahili na Kipata hapo Kariakoo inayo furaha kuambia kwamba muda wa kujenga kurudia rudia umefikia mwisho, na tunakupa tiles original. Wasanii wa Bongo Flava ambao wanajenga, tumeona kuna mwehu mmoja hapa alijenga gorofa lake tayari, mkienda pale mtaenda kushuhudia madhara ya kutumia vitu vya hovyo kwenye nyumba. Tayari vitu vishaanza kuharibika haribika. Ni kwa sababu gani? Anakurupuka, anachukua vitu vya bei rahisi vya hovyo hovyo, mwisho wa siku anapata hasara. Kwa gorofa lina miezi 3, lakini ukiliangalia ni kama lina miaka 40 kwa namna ambavyo limechoka kwa kutumia vitu fake fake. So hapa kwetu Inara Ceramic utakutana na vitu original kutoka India, na nasisitiza tunauza vitu original, lakini tunauza kwa bei ambayo ina tunasema affordable, inahimilika kwa Watanzania. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, naomba mkawaambie Baba Levo kwa sasa yuko na Inara Ceramic kutoka India mpaka Tanzania. Sasa hivi mtaona mambo ya kuchi kuchi hotae kutoka hapa Tanzania mpaka India. Kwa kweli Mungu ni mwema jamani. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunao maduka yetu mikoa mbalimbali. Kwa mfano ukienda Mwanza, Nyerere Road, au sio bwana, Inara Ceramic tupo. Lakini ukifika Kawe hapa Dar es Salaam, achana na Kariakoo, njoo Kawe. Ukienda Kawe, Kawe Center pale, ulizia Inara Ceramic utapata tiles original. Lakini pia tunaweza kukufanyia delivery popote ulipo, popote ulipo Tanzania, sio Dar es Salaam, Tanzania, uko Kigoma, uko Mbeya, uko Arusha, unahitaji kupata tiles kutoka Inara Ceramic, tiles original, wewe tuambie, na watajieni namba za simu hapa. Naomba Watanzania wajue, naomba namba ya simu ile. Na watajia namba ya simu ambayo utapiga popote ulipo utaletewa, hata kama unataka bewa 50 za tiles utaletewa kwa ajili ya ujenge gorofa lako na uwe na amani kwa kutumia tiles original. Nataka ni kiongozi anitafutie namba hapa, niwatajie hapa ndugu zangu wa Tanzania. Namba ya simu ni 0673 0673 90 09 20. Narudia tena. Naomba nirudie tena. Namba ni 0673 90 09 20, au unaweza kuitaja hivi 0673 900 920, 0673 900 920. Namba hiyo ukipiga popote ulipo Tanzania utaletewa bidhaa kutoka Inara Ceramic. Sisi tunauza tiles tu, hatuna biashara nyingine ambayo tunaifanya. Tunahakikisha Watanzania tunaokoa fedha zenu kwa kutumia tiles ambazo zinaendana na mazingira yetu ya Afrika. Naitwa Baba P kutoka Inara Ceramic, New Ambassador hapa. Mkataba uko wapi? Tusaini ili watu wasije kaona kama tunaongea vitu, tunaongea maneno matupu. Nashukuru sana ndugu yangu. Zid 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 zid.
Ni malundo. Okay. Hapa. Nice. Nice. Kuna ingine?
That's it, done.
Okay, let's go stand up. Huu ni muda wa kubadilishana hela na kipaji.
Yeah.
Hela na talent. Huu ndio muda wa kubadilishana hela na kipaji ambacho umepewa Mwenyezi Mungu. Tajiri analeta hela, mimi nampa kipaji nilicho nacho. Inara Ceramic the best. Also one. And
Labda picha babako umesema umevaa suti toka mwaka umeanza.
usiwe na wasiwasi mdogo wangu. Tuna sign, kuna kunatokana na biashara unafanya na nani. Nashukuru sana kiongozi. Naomba hii picha naitaka sana hii vijana wangu. Naelekea India sasa. Kuch Kuch Hota Hai. Which place India you bring me there? You put me there.
I'm gonna take him to Bombay, to Mumbai.
Bombay. Mumbai, Bombay, Mumbai, Mumbai is Bombay.
Yes.
Is a different Mumbai and Bombay.
Bombay. It used to be Bombay, now it's Mumbai.
Okay.
Yes. I'm gonna take Baba Levo to Mumbai very soon.
Okay. Nitakuwa niko pale Mumbai. No Bombay mtanijua. Au sio bana, ndio tena kukutana na kina Mithun Chakraborty, si Amitabh Bachchan. Hapo hapo India. I'm so happy kuwa familia ya Inara Ceramic. I'm so happy to be your family.
We are happy to have you over.
Yes.
Welcome to Inara Ceramic family.
Yes, I need to promise you something. I can introduce Inara Ceramic everywhere in this country. Yes, I know how to do. I know my job very well.
Thank you very much.
So I'm so happy to be your family, Inara Ceramic, and I'm so happy to go Bombay, India. Niko pale ni lugha tupu. Mtaniweza kwa lugha ni. So kama kuna yote ana swali kuhusiana na haya ambayo tumeongea hapa, anaweza akauliza swali ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
Swali.
Yes.
Naitwa Radia Hamisi, natokea Bruce TV Online.
Yeah.
Mimi nahitaji kufahamu kwenye mkataba wako labda utakuwa Inara kwa kipindi gani, kwa sababu tunaona tu balozi nini, lakini hatujui au ndo maisha yako yote.
No, kawaida makampuni makubwa haya ma corporate una sign kwanza miezi 6, wanaangalia uwezo wako wa kufanya kazi, and then baada ya hapo unaweza ukasaini miaka 3. So for now we start with the 6 months with Inara Ceramic, and after that maybe you can sign 3 years if I do my job well.
Inshallah.
Don't worry. Hizi ni kampuni ambazo hawa ma-influencer wadogo wadogo hawatapata nafasi kabisa. Waendelee kutangaza maduka Sinza wapi wapi, hali mbaya mbaya, au sio bana? Hizi ni corporate, au sio? Yes.
Okay. Hongera Baba Levo, madili yanazidi kuongezeka.
Ndio. Yeah.
Ulishare na ukasema watoto wako waliwahi kulala njaa mara mwisho kwa 2015, lakini sasa hivi ni utitiri wa madili.
Yeah. Yes.
Nitarudi kule, natamani sana kufahamu au una kauli gani kwa wasanii wenzako ambao sasa hivi tumeona wanafanya sana ujenzi, na hapo umetoka kumkosoa moja ya jamaa ambaye ni maarufu Mwijaku kwamba alijenga kupata tiles nzuri. Una ushauri gani kwa wasanii wengine ambao wanafanya ujenzi kwa sasa hivi, hasa kupitia wewe tayari una nafasi? Je, unaweza ukawasaidia lolote wakapata namna yote kutumia hizi kitu?
Mtu yeyote ambaye anajenga, kwanza niwaambie tu wazi, kwenye jamii yetu ya Kiafrika, ili upate heshima lazima uwe na nyumba. Hata kama una mali kiasi gani, kama hauna nyumba unaonekana ni mtu wa hovyo tu, yani hauna pa kulala, unalala kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo ili ujenge nyumba ya heshima lazima utumie vitu ambavyo ni genuine, kwa kuepuka kujenga leo alafu baada ya muda mchache tena unaanza kurudia sehemu ambazo ushamaliza, unarudia tena kuanza ujenzi. So na washauri wasanii wenzangu ambao wanajenga, kwanza nawapongeza, lakini pili na washauri bidhaa zote nazotangaza mimi huwa natangaza bidhaa ambazo zinaendana na Afrika, mazingira yetu ya Kiafrika. Mazingira yetu tunajua ni ngungungu nganganga ngengenge. Kwa hiyo lazima upate kitu ambacho ni genuine. Lazima upate kama ni tiles ni original. Matoto yanagombana yanafanya nini, lazima kuwe na sehemu ambapo haitapata madhara nyumba yako. So kama msanii unajenga na vitu feki feki, utapata hasara. Utakuwa unaenda kufanya show, ukimaliza unarudisha hela tena kwenye nyumba ambayo ushamaliza kujenga. So nisikilizeni mimi, ninawatangaziaga kuhusiana na rangi, ninawatangazieni kuhusu na put, white skim wall put kutoka Magic Builders, na leo nawaambieni kuhusiana na Inara Ceramic ambao wanauza tiles original. Njooni mnunue, na kama kutatokea tatizo lolote, ndugu wasanii, mimi nipo najulikana, Mama Ruby yuko pale nyumbani na watoto wangu. Njooni niwapeleke Inara mkapate tiles zingine mpya kama kutatokea tatizo lolote kwenye tiles letu.
Sawa, wewe hatujasikia kuhusu ujenzi, unatangaza makampuni ya kujenga, unatangaza, lakini wewe vipi kuhusu ujenzi wako na umefikia hatua gani kama kweli unajenga?
Yeah. Kwanza nikwambie tu wazi, kwanza nilikuwa najenga ofisi. Kwa unajua lazima uwe na sehemu ambapo panazungusha fedha yako. Ukichukua milioni 600 ukaenda ukaiweka sehemu kwenye nyumba, tafsiri yake ile 600 umeshaiweka, haiwezi kuzunguka tena. Lakini ukichukua milioni 600 ukaweka kwenye ofisi, ofisi itazungusha, itakuwa inaleta kidogo kidogo, utajenga nyumba ya milioni 600, lakini ofisi itaendelea kulisha familia na maisha mengine yataendelea. So tarehe 3 mwezi wa 9 nitawa introduce nyumba yangu ambayo naijenga, ambapo nyumba yote tiles zote zitakuwa zimetoka Inara Ceramic. So mtashuhudia kwa macho. Mimi sehemu napotangaza na ndio bidhaa ninazotumia hizo hizo. Tarehe 3 mwezi wa 9 macho yakae kwa Baba Levo, mtashuhudia maajabu ya hela na mtu mwenye akili timamu. Maana kuna mtu ana hela lakini anakuwa akili zake ni mkosa akili. So unatupa tupa tu hela.
Yo Baba Levo,
Ujenzi wako ni gorofa au?
Yeah.
mkataba wako na Inara ni wa thamani ya shilingi ngapi?
Ni mamilioni mengi ya fedha, na sio vizuri sana kutaja riziki waziwazi, lakini ni mamilioni ya fedha. Ukitaja riziki zako waziwazi, watu wengine wanajenga chuki, wanajenga mioyo ya kuogopa, wengine wanajenga moyo wa kudharau, wanaona amesaini aje, lakini ni hela ambazo zinatosha kabisa kuweka kwenye maboksi na ukabeba ukaenda.
Baba Levo, watu wanakufahamu kama msanii na mtangazaji.
Yeah.
Hapa nimekusikia umesema umetumia muda mwingi kutengeneza ofisi.
Yeah.
So kuna watu watakuwa wanajiuliza unataka kufungua media ama ofisi ya type gani, kwa sababu wamekuwa wakiona kwenye profession hizi mbili.
Yeah, mi nadhani tunasubiria Ramadhani ipite ili tuweze kuzindua ofisi. Kwa watu, wakati tunazindua ofisi watu watajua ofisi inahusiana na nini. Sio bana, pale pale. Tukianza kusema sasa hivi tutakuwa tunamwaga mchele kwenye kuku wengi. Simulizi za sauti, unakuwa unachelewa sana na ndevu zako nyingi. Umeelewa vizuri? So ikifika muda tutawaambia Watanzania kama ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya, lakini ofisi iko tayari, kila kitu kiko tayari na kimebakia tu uzinduzi na kisha kuendelea na kazi. Na kuna wengine watapata ajira humu humu ninavyowaona macho yao. Ajira ziko wazi wazi. Yeah.
Hapo hapo Baba Levo, unaposema watapata ajira kutoka huku tulipo sisi kari yetu walio wengi hapa ni waandishi wa habari, na unaposema tutapata ajira kutoka huku, tutabadilisha ajira zetu sisi ama tutabaki kwenye misingi yetu?
Natuwekea utata.
Utawekewa hela mezani, utaona wewe ubadilishe au ung'ang'anie huko huko. Ung'ang'anie kwenye hiyo hiyo ajira ulionayo, au sio bana? Lakini watu wakae tayari kwa ajili ya ofisi mpya ya Baba Levo ambayo kiuhalisia naamini itakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo itaniletea kipato kikubwa. Yeah.
Na haitakinzana na, kwa sababu hapo hapo tubaki kidogo ili tutoe utata.
Yeah.
Kwa sababu tunajua wewe unamheshimu sana Diamond.
Diamond Platnumz, yes.
Yeye ana media house, ana studio ambayo ni record label, na wewe kwenye hizo fani mbili ndio umebobea. Hiyo ofisi yako ina maana haitohusika na swala la kutangaza uende ukagombana na Diamond au kugombana.
Hatuwezi kugombana na Diamond Platnumz kwa sababu labda mimi nimefungua ofisi, labda ni studio au ni record label au ni media, kwa sababu unaweza kukuta na Diamond humo anaisa. Sasa utagombanaje na tajiri yako? Natumia akili kufanya kazi, usiwe na wasiwasi mdogo wangu, mambo yote utayaona. So nadhani tumemaliza. Sijui kama kuna swali.
Bado tumalizie hii tarehe ulishare.
Yeah.
Mimi nafurahi unapopata madili kwa sababu una inspire wengine ambao leo wanalala njaa ili kesho wasije wakakata tamaa. Tarehe 15, tarehe 30 ya mwezi wa 3 2015 ilikuwa mara ya mwisho wewe na watoto kulala njaa, na ukataja listi ya matajiri wanaokuwezesha, ukianza Diamond, Mzenji na wengine wengi ambao wanafanikisha maisha yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mmoja wa watu alikuja akacomment chini ni Vunja Bei, akakwambia hongera sana Baba Levo.
Yeah.
Lakini Wema Sepetu alikuja akareply comment ya Vunja Bei akasema tenda wema uende zako ndugu yangu.
Yeah.
Ina maana kwamba Vunja Bei hakuwa kwenye listi, na tunafahamu wewe ulishafanyaga kazi na Vunja Bei.
Yeah.
Sasa hii comment ya Wema labda itaacha maswali, ni kwamba Vunjabei hajawahi kukusaidia wewe kwenye maisha yako, ndio maana hujamweka kwenye list.
Soma caption niliandikaje? Caption ya hiyo post.
Caption hii ulisema hivi, watoto waliniuliza baba hatujala, nikamwambia laleni tutakula kesho.
Ehe. Kwenye nanili post imeandikwaje?
Kwenye chini wa kuwashukuru post ulisema asante Mungu, mara ya mwisho familia yangu kulala njaa ilikuwa ni 2015 tarehe 30 mwezi wa 3.
Ehe. Yes.
Umeona? Na pale chini ukasema wa kwanza kuwashukuru, ukamtaja Baba Mlezi.
Hapana, kuna neno hapo. Wapo wengi.
Ulisema nina utitiri wa watu wa kuwashukuru.
Sasa kwa nini unaruka hiyo sentence mdogo wangu?
Lakini pia hata wewe mwenyewe ulijishtaki kwenye comment ya Vunjabei.
Kwa nini unaruka hiyo comment nanili?
Kwa Vunjabei.
Nilisema kuna utitiri wa watu kuweza kuwashukuru, lakini acha leo ni washukuru hawa watano. Kwa watu ni wengi. Kuna watu ambao walinisaidia. Mimi nilikuwa nalala Sinza kwa mshikaji anaitwa K Mazoba K Kumwamba. Au sio bana, ndio nilikuwa nalala kwake. Nakula vitu kwenye friji, mke wake ni vita mimi na yeye. Si kama unanielewa vizuri. Au sio bwana? Mimi nimelala ghetto moja na watu ambao kazi yao ni wizi. Ghetto la liko Sinza na yenyewe kwa mtu anaitwa Sadi Yuda, ambao kulikuwa nafikia hatua unalala chini ya uvungu. Mtu rafiki yako kashapigwa huko na wananchi, anakuja huko analia, na yeye amelala chini ya uvungu na ana damu zinakumwagikia wewe, kapigwa. Umeelewa vizuri? Ghetto moja tunalala watu 9 na feni iliyopo pale sio feni hii ya kwenye nyumba, ni feni ya gari. Kwa hiyo feni ya gari unajua huwa haizunguki, inampuliza tajiri mwenye kitanda. Sinza. Kwa hiyo sasa ukisema utaje listi ya watu, utataja listi ya watu mamilioni. Juma Kasim Kiroboto Nature alinipokea mimi akaniingiza TMK wanaume. Wakati huo Richiwani, Inspector Haruni nani hawanitaki niingie kwenye kundi. Juma Nature akasema ambaye hamtaki udogo yeye ndo aachie kundi. Sijamweka pale Juma Nature, sijamtaja. Mimi njaa ilikuwa inanipiga duniani, hamna mtu alikuwa ananisaidia kula kama Shilole, Shishi Food. Nilikuwa nakula na nikampa paka jina kula kujigaragaza pale kwake bure, sitoi mia. Umeelewa vizuri? Sijamweka Shilole. Sasa bwana Linex Sande Mjeda ni moja kati ya watu ambao alinipokea wakati nimekuja mara ya pili Mwenge. Tumekaa kwenye ghetto nikajua ni la kwake, kumbe la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Baadaye tukakuja kugundua kama ghetto sio lake, ni la Mudi. Lakini alinipokea, umeona nimemweka pale, nimemtaja. Hapana, so listi ni ndefu. Unapokuwa masikini unapita kwenye mikono ya watu wengi. Mtu ambaye alinileta Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuikanyaga Dar es Salaam anaitwa John Busungu. Umesikia nimemtaja? Hapana. Kuna mtu anaitwa Moshi Sela yuko Kigoma mpaka leo hii ninavyoongea. Ndio mtu wa kwanza kuniingiza studio, kurekodi studio ya maana. Umeelewa vizuri? Umesikia nimemtaja?
Kwa hiyo hiyo comment ya Wema kusema twenda Wema,
Kwa Wema na Vunjabei ni watu ambao ni watu wa majungu. Umeona bana? Lakini mimi najua mchango wa Vunjabei, namna ambavyo alinisupport kwa namna moja au nyingine, na mimi ndo Vunjabei, mimi ndo nimemtangaza, mimi ndo nimemsaidia yeye zaidi. Na alikuwa anamjua Vunjabei kabla tunaanza kumtangaza sisi. Tumemtangaza sisi, nimeongea mimi kutoka Dar es Salaam mpaka sijui Iringa. Naongea kote, namtaja Vunjabei, nimemtaja, nilikuwa na hesabu nimemtaja mara 83,000.
Harmonize ndio alikuwa kwanza kupost, lakini Instagram kuonyesha uso wake alikuwa
Wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Harmonize hakumjua kabla yangu mimi, si ndo tumemtaja sisi, na yeye ndo alianzisha akasema Baba Levo wewe ni chawa. Yeye Vunjabei.
Vunjabei.